Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema serikali inafuatilia na kushughulikia kwa karibu sana swala la kuzuia malori zaidi ya 25 ya mahindi kuingia nchini Kenya katika mpaka wa Namanga mkoani Arusha, licha ya kutokupokea taarifa zozote za maandishi kutoka serikali ya nchi hiyo. Bashe amesema hayo alipotembelea eneo la Namanga na kuwatoa hofu madereva pamoja na wafanyabiashara wa mahindi na kuwa serikali iko macho inalichukulia kwa uzito swala hilo.
Malori zaidi ya 25 yaliyobeba mahindi kupeleka nchi jirani yakionyesha kukwama katika mpaka wa Namanga mkoani Arusha kwa madai ya kuzuia kuingia katika nchi hiyo.
Mmeshapeleka kwa sababu hapa huwezi kupata huduma mpaka upeleke nani sample na radiation. Lakini sasa ni uingiza magari baadaye mnakuja kuambiwa hamna gari kufanyiwa process yoyote kwa sababu gari zimezuiwa.
Taasisi zinazoshughulikia ubora zinasema hawana taarifa zozote zinazobainisha tatizo la ubora wa mahindi yanayosafirishwa.
Kama TBS hakuna taarifa kama hiyo rasmi kwamba imeonekana kwamba yana aflatoxin. Kwa hiyo tuko hapa na leo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tutachukua sampuli tujiridhishe sisi wenyewe kwa upande huu.
Lakini kwa utaratibu, kama consignment yoyote ina shida, tunatakiwa tupate notification kutuonyesha kwamba consignment fulani ya mteja fulani imekuwa na shida hii na hii, lakini mpaka sasa hivi sijapata hiyo notification.
Naibu Waziri mwenye dhamana ya Kilimo Hussein Bashe amefika katika eneo hilo na kuwatoa shaka madereva pamoja na wafanyabiashara wa mahindi.
Nataka niwaambie wafanyabiashara wa Tanzania, tulieni, tunaendelea kulifuatilia hili jambo kwa utaratibu unaotakiwa wa kisheria. Tutafata taratibu zote kuresolve hili jambo na wala msiwe na hofu. Na serikali yetu haijawahi kufunga kuuza mipaka. Na mimi nitumie nafasi hii, Mtanzania yoyote anayetaka kuuza mazao ya chakula popote afate utaratibu, achukue leseni ya export, achukue phytosanitary certificate apate kutoka Wizara ya Kilimo, akauze popote. Hatujawahi kuzuia.
Sechelela Kongola, TBC, Arusha.